Yes bana, mambo vipi ndugu mtazamaji wa Vibration TV? Nikwambie leo kwenye best interview nipo na Ale, najua unamfahamu Tuse mwenyewe, na leo ni siku ya mke wake bwana kutoka nje, kwa nilikuwa ni vibe la kutosha, sema tumefika muda umeenda sana. Mimi nikwambia naitwa Soba Jara Mr. Kabla nikadogo nyuma kamera ni baada nika bana NTD kama ni first time fanya tu subscribe, like, comment zaidi Vibration TV. Asante. Nakuaje kaka?
Poa.
Mzima?
Shwari.
Nakuona Tuse.
Nipo sana.
Poa.
Kawaida, si unajua tena. Leo ni siku ya furaha sana.
Mwanzo alienda Canada leo, lakini sikuona siku kumpeleka.
Ni kwamba nilifika jana, maana jana ndo mke wangu alijifungua. Nilikuwa nimemwambia maki ilitakiwa jana tushinde sote kule na leo kwa ajili ya kumpeleka, lakini ghafla tu mke wangu akawa amejifungua. Nilikuwa nimemwambia, nikamwambia basi utaniwa radhi rafiki yangu, maana huyu ni rafiki yangu sana. Sherehe sasa akaniambia hamna shida, kama limetokea hilo basi nenda ukawajibike, mwenyewe ameniruhusu. Nikaona basi sio shida. Japokuwa mimi nilisikia maumivu makubwa, labda watu watanichukulieje, lakini nikaamua kufanya kwa sababu leo ni siku ya tukio, lazima nifanye hivyo.
Nikiangalia kule wasanii ambao walienda kumpeleka Spade Beat, kulikuwa Kizo Boy, kulikuwa Dick Really na alikuwa na Rock Nation ndo alikuwa kule kumpeleka Spade Beat. Lakini kwenye upande wa sanaa, kwenye upande wa mashuta niliona tu alikuwa ni Tolo. Wengine wote watu wa sanaa tukuwaona hata mmoja, mpaka watu wakawa wanajiuliza vipi Tuse alikuwa wapi? Kwa nini hakwenda kumpeleka Spade na kati ni producer mwenzake?
Lazima hapo watu wachukue comment kama nilivyokuambia, ni kwamba mimi nilivyokuambia hivi, jana nilifika kule baada ya kumwambia kwamba jana tulikuwa panga appointment saa 1 tushinde kule mpaka asubuhi, lakini saa mida saa 4 mke wangu akawa amejifungua, nilikuwa nika cancel kila kitu, nikaenda kumwambia kwamba samani mheshimiwa, ni kwamba issue imetokea ghafla, yes, na nataka uniruhusu ili mradi nende nikawajibike na vitu vingine. Akasema basi hamna shida, mimi nimekutakia mambo mema. Na mimi hivi nilisubiri leo ungemkuta angekuwepo hapa, lakini cha ajabu ni kwamba hivyo imetokea na wazi cancel ratiba zangu kwa ajili yake na mimi za kwangu kwa ajili yake, no, inakuwa ni ngumu kidogo. Yes, ningekuwepo lakini swala lazima nisimamie mwenyewe. Yes.
Labda una mdogo ambaye ungemwacha labda usimamie kitu kama na hichi hapa.
Yaani kwamba mzigo wote wa swala la hela, unajua vijana wamechangamka sana. Hawezi akashikilia, hawezi akamanage vizuri wakati wao watu wamenifuata mimi mwenyewe. Ni lazima niwe hapa kwa ajili ya harakati zao. Kitaka nini nawapea kwa wakati maalum. Yes, ndio.
Ukiangalia kwenye party ya Tuse kuna watu wengi, hatukatai kuna watu wengi sana, kuna walevi, kuna madensa na kuna wasanii. Kuna msanii ambaye nimeona tu Bekanize, lakini sijaona wasanii wa kuimba ambao wanatakiwa kuperform pale nini kwenye stage tunaelewa tena.
Bekanize huwa namchukulia kama mwakilishi wa madensa wote kwa sababu nikimpigia simu yeye ni sana nimepigia wote, kwa sababu yeye akitoa kauli kwa madensa wote lazima afike. Yes, iko hivyo. Lakini nimemtumia kama MC wa mambo yangu binafsi ya kazi.
Vipi swala la muziki? Wasanii wa muziki vipi? Hatujaona kina Pressure, kina nani, akina Nyago vipi?
Ya mimi nimeona kwamba Spade yes anaenda, nikaona hamna, nikisema tu wasanii waje, iwenda kule asifike, nikaona hapana. Yes anaenda, wasanii takiwa waende kule wakamscoti yeye. Mimi nibaki na madensa kwa sababu ule si producer. Yes, na wasanii akienda kule wanakuwa wanamwakilisha kama producer, ili mimi nibaki na madensa, sipendi kumnyang'anya wale watu. Ndio maana niliita tu madensa, wasanii nikawaacha kwa sababu waende wakamscoti mwenzangu. Yes.
Nikiangalia safari ya Canada lazima iwe saa 2 asubuhi. Na pati yako unajua ilianza kufana kama saa 7 hivi kama sijakosea, na mkeo nadhani atoka saa 7 au saa 8. Na kwa nini wasingeenda kwa Spade, akitoka kwa Spade afu anakuja kwa Tuse?
Ni kweli mimi na mimi sherehe yangu imeanza saa 2. Yes, ni kwamba unajua kila kitu amezaa jana. Sasa baada ya kuzaa jana hauwezi kumaliza kila kitu jana. Leo lazima kuna vitu lazima vitahitajika. Ndio maana nikaona no, ni cancel yote mambo ni wajibike kwanza, maana si unajua wanawake si kwa sherehe kwamba akizaa wewe unataka kila kitu kiende kwenye mpangilio wa furaha, kwa sababu yeye afurahi aone kama naye pia kuna namna fulani amependwa. Yes.
Ni kitu gani ambacho ulikuwa unakitegemea kwenye pati yako lakini hujakiona wewe kama Tuse?
Yes, mimi nilitegemea angefika Spade, wangefika wasanii, lakini bahati nzuri ni kwamba mimi mwenyewe tuseme nilikosea, sikuambia waje kwa sababu nilitegemea wataenda kule. Maana hivi vitu ni kwamba nilitaka tu watu wafike zaidi ya hawa kwa sababu chakula kilikuwa ni kingi sana. Yes, kwa ajili yao. Ndio.
Kuhusiana na swala la wasanii, hujajisikia vibaya labda hujaona msanii ambaye ana jina kubwa hapa kambini angekuja kuwakilisha Spade ama Tuse?
Kama kwenda kwa Spade basi wote ni wanafiki. Lakini huko kwangu hakuja kwa sababu mimi sijawaita. Maana ningewaita baadhi wangekuja, si unajua kama vile mfano Nyango na Follow akifika yeye mimi sitofika, labda akifika mimi sitofika. Ili kuleta mzozo fulani kwamba mimi napendelea baadhi ya wasanii, ndio maana sikuwaita hata mmoja kwa sababu ya mazingira husika. Baadhi ya wamoja wangefika, wangeuliza hivi, mbona nyinyi mmefika wengine hawajafika, inakuwaje hichi kitu? Itakuwa tu sana napendelea watu sana. Maana producer ni kama mzazi wa wasanii. Huwa sipendi mambo kama hayo yatokee. Yes.
Kuna kauli ambayo Bob GM alitoa sikupendezwa nayo. Ilikuwa ni kauli kuwa ilikuwa ni jana nafanyia exclusive interview, tukafanya naye interview akasema kuwa hivi Gisi Spade ameondoka kwenda Canada, wasanii wengi tutakuwa tunafeli. Nikamuuliza kwa nini, akasema kuwa kuna wasanii mmoja wapo ambao watakuwa na feli na wengi watakuwa wanagongana kwa Lex Sound. Nikashindwa kuelewa kwa nini wagongane kwa Lex Sound na kati Tuse yupo.
Maana mimi huwa ni misimamo yangu. Maana huwezi ukaja tu ukafanya kazi. Ndio maana wamesema hivyo. Kwa sababu unajua kwa Tusei ni ngumu, lazima uende na mikakati. Maana mimi mtu ambaye anatembea maisha ya kisasa zamani. Maana ni kwamba sio kama Marekani wanatembea na muda.
Na mimi ndo ratiba yangu na muda. Maana hauwezi hata kama na vibe yako tu kuja ufanye kazi kwangu, haiwezekani. Lazima uwe na mikakati ya kufika kwangu na uwe namna fulani unafikaje kwangu kwa ajili ya kazi. Yes, iko hivyo. Ndio maana Alex Sound unaweza kwenda muda wote tu ukafanya kazi. Sasa yule pale ni kama hajashika kwenye sheria vizuri. Yes, ndio maana yuko hivyo.
Na upande wa producer Alex naye ni producer lakini hatujamuona hapa.
Yes, ni kwamba kama nilivyokuambia ni kwamba sikupenda kuwaambia maproducer wenzangu wote kwa sababu ama sikuwaalika. Niliwaambia kama nimezaa lakini sijawaalika kwa sababu gani? Wasingeacha kazi zao kwa ajili ya kuja kukaa huko. Afu tena isitoshe mwenzangu producer alikuwa akienda. Siwezi nikanyang'anya tena producer na nyewe waje huku. Ndio maana nikaona nikwambia hivi nilibase sana na madensa ili niwaachie watu wote wanaohusiana na swala la sanaa wabaki kule kwake. Yes, ni.
Unajua kila kazi waga kwa changamoto. Unajua ni changamoto gani ambayo ilikusumbua sana Tuse ulivyokuwa unahudumia watu nini vinywaji nini unaelewa tena?
So, unajua kawaida ya watu wapenda mnyeso kidogo ni ngumu sana kuridhika. Unaweza kumpea sasa hivi mnyeso tena akwambia bado nipe tena. Hasa changamoto ndo zilikuwa nyingi, lakini kwenye swala la kila kitu kipo vizuri wala mna shida yoyote. Yes.
Unaweza kuambia nini watu wanakutazama kutoka kwa Tuse?
Ni kwamba kama nilivyosema ni kwamba mimi ningepa tu ni support, maana bila wenyewe mimi siwezi nikaishi. Naweza nikavimba hapa kwa sababu ya wale wakisema wakatike mimi naisha. Yes, ni kweli. Yes. Maana kwa sasa hivi nimepoteza hela nyingi sana, lakini kwa sababu yao iwenda nikarejesha ama nisirejeshe tena kwa sababu kishatumia hela zimeenda zile. Yes, maana bila wao mimi sipo.
Kauli moja kwa ajili ya Vibration TV.
Ni kwamba nimependa sana TV maana kwa sababu bado ni mpya na kwa speed ambayo mpo nayo naamini kwamba mtafika mbele. Yes, na watu wazidi kufocus wakati wanatutazama na waangalie pia ni TV gani ambayo inafanya interview, lazima kidogo watafocus kwa ajili yenu.
Asante sana.
Poa poa.
Hey, bana ulikuwa nami Topa Jara Mr. Kabrani kadogo nyuma kamera ni Baden TD. Kama ni first time fanya kitu kusubscribe, like, comment. Utakuwa matisha zaidi ni Vibration TV. Asante.